Tulisubiri kwa muda mrefu na hatimaye yale maazimio au matamko ya pamoja ya wakuu wa nchi za SADC ambao walikutana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kujadili juu ya mgogoro unaoendelea pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa tumewaletea hapa tamko la mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika yani SADC. Mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, hapa baadaye unatajwa kama mkutano wa pamoja, ulikutana jijini Dar es Salaam katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 8 Februari 2025 katika mazingira ya kirafiki kujadili hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano wa pamoja uliongozwa kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto CGH, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa East Africa Community, pamoja na Mheshimiwa Dr. Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC. Mkutano wa pamoja ulihudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali wafuatao: Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya; Mheshimiwa Dr. Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe; Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania; Mheshimiwa Felix Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeshiriki kwa njia ya mtandao; Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini; Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamud, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia; Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda; Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda; Mheshimiwa Hakainde Hichilema, Rais wa Jamhuri ya Zambia; Mheshimiwa Luteni General Gervais Ndirakobuca, Waziri Mkuu akimwakilisha Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi; Mheshimiwa Balozi Tete Antonio, Waziri wa Mahusiano ya Kigeni, Jamhuri ya Angola, akimwakilisha Mheshimiwa Joao Manuel Gonçalves. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Angola, Mheshimiwa Nancy Gladys Tembo, Waziri wa Mambo ya Nje akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera ambaye ni Rais wa Malawi, Mheshimiwa Deng Alor Kuol, Waziri wa Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki akimwakilisha Mheshimiwa Salva Kiir ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Sudani Kusini, Mheshimiwa Luteni Jenerali La Monja ambaye ni Waziri wa Vikosi vya Ulinzi akimwakilisha Mheshimiwa Andry Rajoelina ambaye huyu ni Rais wa Jamhuri ya Madagascar. Kikao cha ufunguzi cha mkutano wa pamoja kilihudhuriwa pia na Mheshimiwa Musa Faki Mahamat, mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, katibu mtendaji wa SADC Mheshimiwa Elias Magosi na katibu mkuu wa East Africa Community Mheshimiwa Veronica Nduva CBS walishiriki katika mkutano huu. Mkutano wa pamoja pia ulitambua kwamba mikutano ya wakuu wa East Africa na SADC iliyofanyika tarehe 29 Januari 2025 na 31 Januari 2025 ilikiri kwamba zote mbili zimekuwa zikihusika katika mchakato wa kuleta amani na usalama wa kudumu mashariki mwa DRC, na hivyo kuitisha haraka kwa mkutano wa pamoja wa SADC pamoja na East Africa Community ili kujadili njia za kusonga mbele kutokana na hali mbaya ya usalama inayoendelea huko DRC. Mkutano wa pamoja umeelezea wasiwasi wake kuhusu hali inayozidi kuzorota ya usalama mashariki mwa DRC, hali ambayo inasababisha vifo, migogoro ya kibinadamu pamoja na mateso kwa watu, hususani wanawake na watoto. Mkutano wa pamoja pia umetoa rambirambi kwa waliopoteza maisha kutokana na mashambulizi ya hivi karibuni na kuwatakia ahueni ya haraka waliojeruhiwa. Mkutano wa pamoja umeelezea wasiwasi wake kuhusu mashambulizi yanayoongezeka dhidi ya ubalozi, balozi pamoja na watumishi wa kidiplomasia waliopo Kinshasa na kuitaka serikali ya DRC kulinda maisha pamoja na mali pamoja na kuheshimu misingi ya kisheria na kimaadili ya kulinda ujumbe wa amani nchini DRC kama MONUSCO pamoja na mashirika mengine. Mkutano wa pamoja umesisitiza umuhimu wa kusitisha mapigano mara moja, kurejesha huduma muhimu na njia za usambazaji wa misaada ya kibinadamu pamoja na kutatua mgogoro kwa njia za mazungumzo chini ya mchakato wa Luanda Nairobi. Mkutano wa pamoja umeelekeza majenerali wakuu wa vikosi vya ulinzi wa East Africa pamoja na SADC kukutana ndani ya siku 5 na kutoa mwongozo wa kiufundi kuhusu a. Sitisho la mapigano na kusitisha uhasama mara moja; b.
Utoaji wa misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na urejeshaji wa waliopoteza maisha na uokoaji wa waliojeruhiwa. C. Mpango wa kiusalama kwa ajili ya Goma na maeneo jirani. D. Ufunguzi wa njia kuu za usambazaji wa bidhaa muhimu. E. Ufunguzi wa haraka wa uwanja wa ndege wa Goma na F. Ushauri juu ya hatua zingine za kuwezesha amani huko Kongo. Mkutano wa pamoja pia umeamua kwamba mchakato wa Rwanda na Nairobi unapaswa kuunganishwa ili kuimarisha juhudi za pamoja na kuliagiza Baraza la Umoja wa Afrika kuteua wawezeshaji wa ziada kutoka Afrika kusaidia mchakato huo. Mkutano wa pamoja umeangazia na kuagiza kuanzishwa kwa mazungumzo ya moja kwa moja na pande zote husika zikiwemo makundi yenye silaha kama M23 chini ya mchakato wa Rwanda Nairobi. Mkutano wa pamoja umeagiza kuondolewa kwa vikosi vya kigeni visivyoalikwa kutoka DRC kwa kufuata utaratibu maalum. Mkutano wa pamoja umehakikisha mshikamano wake na dhamira thabiti ya kuendelea kuiunga mkono DRC katika juhudi zake za kulinda uhuru, mamlaka ya kitaifa na maendeleo endelevu. Mkutano wa pamoja umeamua kuwa mashauriano kama haya yatafanyika angalau mara moja kwa mwaka au pale inapohitajika. Mkutano wa pamoja umetoa shukrani kwa serikali na wananchi wa Tanzania kwa kuwa wenyeji wa mkutano huo. Mkutano wa pamoja umetoa shukrani kwa viongozi wa EAC na SADC kwa uongozi wao thabiti katika kufanikisha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kimsingi hayo ndiyo maazimio 18 ambayo yametolewa katika mkutano huo, mkutano ambao umewakutanisha viongozi hawa ambao wamejadili kwa pamoja namna bora zaidi ya kuweza kumaliza mgogoro kati ya waasi wa M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. And by the way, mkutano huu kikubwa zaidi ambacho binafsi ninakiona kama mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia ni kwamba pamoja na kwamba wamejaribu kuzungumza neno moja hapa ambalo nadhani watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kulisikia. Je, serikali ya Rwanda chini ya Bwana Paul Kagame itatajwa moja kwa moja kuhusika katika mgogoro huo? Kwa bahati mbaya hawajaitaja Rwanda moja kwa moja, lakini kitu pekee ambacho wameweza kukizungumza hapa, wamesema hivi, naomba ninukuu maneno haya ambayo yamezungumzwa. Wanasema hivi: mkutano wa pamoja umeagiza kuondolewa kwa vikosi vya kigeni ambavyo havijaalikwa kutoka DRC kwa kufuata utaratibu maalum. Ninadhani hapa ndipo ambapo Rwanda imeguswa, Uganda imeguswa, Tanzania imeguswa, Angola imeguswa, Afrika Kusini imeguswa pamoja na maeneo mengine yote, kwamba kama serikali hizi zinasema zimekuwa zikishiriki kuangalia namna gani ya kutatua mgogoro huu, basi vile vikosi vyote ambavyo vilikuwepo kule, tuliona kuna vile vikosi kutoka Uganda, kuna vikosi kutoka Rwanda pamoja na mataifa mengine, vinatakiwa viondoke haraka iwezekanavyo ili kuruhusu serikali ya Bwana Felix Tshisekedi akae na M23 wakubaliane namna gani ya kumaliza mgogoro huu, mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizi zote, na baada ya hapo sasa watawasilisha majibu ya nini ambacho wamejadiliana, ili waweze kuona hizi nchi ambazo zipo upande wa SADC pamoja na East Africa Community kama zinaweza zikatoa baraka zao katika majadiliano ambayo yatakuwa yamefanywa kati ya serikali ya Kongo pamoja na M23.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.